Anasema nina swali dokta, mwanamke mwenye mme mwenye uume mrefu wa wastani na unene wa wastani akiingiliwa na mwanaume mwenye uume mfupi wastani ila mpana, je, anaweza kusababisha mumewe asitoshe? Anasema dokta, niko na wenzangu hapa tunapiga story, tumekosa majibu, nimeona nikurudie. Okay? Wanaume, naomba utambue kitu kimoja. Kama ambavyo sisi wanawake wanaume huwa tunakaa katika vijiwe vyetu tunapiga story kuhusiana na mademu ambao tumewahi kutoka nao, wanawake ambao tumewahi kutoka nao, tunaelezea jinsi ambavyo walivyo watamu kitandani, jinsi ambavyo uwezo wao ulivyo kitandani, jinsi ambavyo wanajua mapenzi ya kitandani. Hivyo hivyo na wanawake na wenyewe pia huwa wanatuongelea hivyo hivyo, na wanawake na wenyewe huwa wanapiga story kuhusiana na sisi, uwezo wetu kimaumbile, namna tunavyokuandaa, namna tunavyoshiriki nao tendo la ndoa. Yote haya wanawake huwa wanayaongelea. So usije ukakaa ukabweteka. Kama una changamoto ya kiafya, ni bora kuweza kutafuta suluhisho. So dada huyu ameuliza swali kwamba endapo mwanamke ambaye alikuwa na mwanaume mwenye uume ambao ni wa kawaida ameenda akakutana na mwanaume ambaye ana maumbile ambayo ni mapana, je, akirudi kwa mume wake maumbile hayo yatapwaya? Mimi nimempa jibu hapa, nikamwambia kwa mara moja haina shida, ikiendelea kwa muda mrefu inaweza kuleta shida, hasa hasa kwa mwanamke, maana atazoea uume unaojaa vizuri ukeni na atafika ndani ya muda mfupi. Akirudi kwa mume wake mwenye uume wa kawaida, hapo ndipo tatizo huanzia. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaweza ikatokea. Mwanamke huyu ambaye aliyekuwa amezoea uume ambao ni mkubwa, uume ambao unaojaa vizuri, faida yake ni ipi hapa? Nimetoka kufundisha muda sio mrefu katika video clips hapa ni Instagram, siwezi kuupload hiyo video kwa sababu watablock account yangu. Ukienda katika channel yangu ya YouTube nimeelezea mpaka nimeonyesha namna ambavyo uume ambao ni mpana jinsi ambavyo unavyojaa ukeni. So ukienda YouTube kule katika channel yangu ya KUBOJA JOSEPH, andika KUBOJA JOSEPH kwa herufi kubwa, KUBOJA, KUBOJA JOSEPH. Nenda kule YouTube, nimetoa maelekezo haya kwa kina kuhusiana na yule dada ambaye ameuliza hili swali. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nitakie jioni njema na Mungu akubariki. Tukutane YouTube. Bye bye.